Zoezi la kupiga kura kumchagua seneta watatu wa Machakos limekamilika. Zoezi la kuhesabu kura sasa likianza. Idadi ndogo ya wapiga kura ilishuhudiwa katika zoezi hilo, kama anavyotuarifu Joash Onsare ambaye amekuwa katika Machakos na sasa tunajumuika naye moja kwa moja katika matangazo haya mubashara. Joash, umeshindaje?
Salama sana mwenzangu Elizabeth Mutuku, huku Masaku tuko tu. Na bila shaka tuko hapa kukita kambi kuweza kumtaarifu mtazamaji kuhusu uchaguzi huu mdogo wa useneta. Ikumbukwe ya kwamba seneta ambaye alikuwa anaitwa Boniface Mutinda Kabaka alifariki Disemba mwaka uliopita na kusababisha shughuli hii kuweza kutekelezwa katika kaunti hii ili kaunti hii iweze kupata seneta watatu. Labda kukurudisha nyuma kidogo, siku ya leo kumekuwa na upigaji wa kura asubuhi. Shughuli ilianza mapema sana, na katika shughuli hii wale ambao walikuwa ni wapiga kura wa kaunti hii walijitokeza kwa njia ya kujikokota, jambo ambalo liliweza kuthibitishwa na kamishna wa IEBC Boya Molu na vile vile kamishna wa kaunti hii ya Machakos ambaye ni Frederick Ndunga. Na tuliweza kunasa picha za wale ambao wanapiga kura, idadi ilikuwa chini, wale ambao wanawania viti mbalimbali vile vile walijitokeza kuweza kushiriki zoezi hilo na kuweza kushughulika na kuona kana kwamba wamepiga kura inavyostahili, kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila mtu ili kuweza kumchagua kiongozi ambaye angependa kumwongoza. Na vile vile tu shughuli ya kuhesabu kura hivi sasa imeanza na inaendelea tukiwa katika bustani hii ya Mulu Mutisya. Shughuli hiyo inaendelea ikiwa ni kaunti ndogo ya Machakos mjini, na baadaye baadaye tutakuwa tunaelekea katika kituo kikuu cha kujumlisha kura ambacho ni Machakos Academy. Na nakupa picha ama nikupatie video ambazo tumekuwa nazo kuzungumza na wale ambao ni wawaniaji, tusikize kauli zao tunapoendelea kufuatilia shughuli hii ya kuhesabu kura.
And I thank God the exercise is going on very well. I thank God for all the media teams are here. And I thank God for all the Machakos County people. You've come out in a large numbers. And I want to thank you for the way you are voting. Everywhere they are communicating with me and telling me it's mama, no, Kavaa mama.
Yes, nimepata habari kwamba supporters wangu mahali kadha wa kadha wameshikwa na sijui ni kwa nini, wamefanya makosa gani, because wakisema nimesemekana sijui ni vote buying. I don't think hiyo ni ukweli, sababu mimi sija facilitate mtu yeyote aende akinunua kura. Hatuhitaji kununua kura sababu tuko nazo, tunajua tunachaguliwa kwa wingi kila mahali. Kwa hivyo hiyo issue ya nini vote buying yenye imewekelewa watu kadhaa, nimesikia mmoja ameshikwa Masii, mwingine Machakos Town, mwingine Masinga, Katangi, mwingine Tala. Hiyo sio ukweli. Sisi na Hustler Nation hatujafanya mpango yoyote ya kununua kura, sababu tulijua wananchi wako na sisi na hatukuhitaji kufanya hayo.
Kusema watu wasinunue kura, na kama unaona mtu anapatiana pesa, report kwa kituo cha polisi kile kiko karibu, ama wale maofisa wanasimamia kura katika kila kituo, maana tunataka kuchagua viongozi wale wanaweza ongoza watu wa Machakos bila watu kushurutiwa na pesa ama vita.
Naam, bila shaka hizo ndo zilikuwa kauli za wawaniaji wakuu akiwa ni Agnes Kavindu, vile vile tulikuwa na Abanas Ngengele wa UDA na wengine ambao wako katika kinyang'anyiro hiki. Tutakuwa tunabainisha mbivu na mbichi wakati ambapo shughuli hii ya kuhesabu kura itakapokamilika, kaunti hii ikiwa na wapiga kura 622,695 ambao wamesajiliwa na tume ya uchaguzi IEBC kushiriki uchaguzi. Kwako Elizabeth Mutuku, tukiwa tumekita kambi katika kaunti hii ya Machakos, tutamtaarifu mtazamaji wetu shughuli hii inavyoendelea.